Kama mzimu, kama mzimu.
Ni mimi hapa.
Mama! Mama! Mama, una nini kwani?
Mwanangu, usione nakimbia ukaniona kama sina akili. Sijui ni macho yangu ama ni ndoto za jioni au vipi?
Mama, bado sijakuelewa. Hebu nifafanulie zaidi. Una maana gani kusema ndoto za jioni?
Mwanangu, uso wake na macho yangu yamegongana mba, nikahisi kunyong'onyea na viungo vyote vimelegea.
Mama, ni nani sasa? Mbona unaweka kwenye mabano?
Mwanangu Mwasiti, Kaskasi.
Kaskasi?
Ndiyo.
Itawezekana vipi mama? Kwa hizo ni ndoto za jioni. Wewe si ndio uliniambia hakuna mwanazegolo aliyepotea na kurudi? Ah, mama, amka basi.
Mwanangu, mimi sijalala. Nakumbuka yote aliyoniambia. Amesema anaomba msaada wetu ili aje kukomboa kijiji hiki kutoka mikononi mwa wachawi.
Ah, ina maana hisia zangu zilikuwa za kweli. Asante. Asante Mungu kwa kuweza kumrudishia rafiki yangu akiwa salama kabisa.
Kulikoni mwenzetu umepandisha marwani? Mbona unaema kama mbwa koko anayekimbizwa na ngwengwe?
Yaani bora ningekimbizwa na nyani ngwengwe kuliko iko nilichokiona kinatishia amani, hakuna mfano.
Sijakuelewa bado unamaanisha nini?
Nimemwona Kaskasi kwa macho yangu mawili, wala sikupepesa kope zangu. Amekuwa kama mzimu, anatisha tena anatisha sana.
Wewe umesikia wapi mtu anakufa na kufufuka? Hebu niondolee upuuzi wako bwana.
Sio upuuzi, nakwambia ukweli. Uelete mapuuza yako tu.
Bwana niache mimi, usinichanganye.
Sawa, nenda.
Hinda, ni mimi.
Ni wewe?
Ndiyo, ni mimi. Kwa nini mnaniogopa? Na kwa nini mnanikimbia?
Wewe umeshakufa na umeshaweka msukule.
Mimi sijafa na sijawekwa msukule. Misukule ikichukuliwa ndani ya wiki moja tu inakatwa ulimi. Anatamani kuzungumza lakini hawezi.
Hujanidanganya bado na huwezi kuniingiza kwenye mtego wako tena, na hii sio utakuwa umekimbia misukule wenzako.
Mimi sikudanganyi na sihitaji kukudanganya. Nishike. Nishike.
Ah we.
Nishike.
Ah wapi?
Yangu ndugu yangu, huko unapokwenda sio pazuri, kwa maana kuna halika ya upepo wa kaskasi, haitakuacha salama. Wallahi nakuomba ndugu yangu, sio pazuri unapokwenda.
Hivi nini mnaogoa wazimu siku hizi eh? Maana Omari katoka kuniambia ujinga huo huo unaoniambia wewe. Sio bure, anahitajika mganga waague, maana akili zenu haziko sawa.
Ubuya, sisi tuhitaji mganga kutuagua. Lisemwalo lipo na mimi nimeona kwa macho yangu mawili. Tafadhali nakuomba ndugu yangu, nipo chini ya miguu yako. Sio pazuri ndugu yangu, kuturudi.
Sawa.
Nyie vijana, hivi kwa nini mnapenda kutusakama? Mmechoka kuishi? Nauliza, mmechoka kuishi?
Hapana.
Jiulizeni wenzenu waliokuwa wanajifanya wajanja wako wapi?
Kwani kaka, kwani sisi tumefanya nini eh? Na kwa nini sisi tuwasakame sisi mapaka wa Biti Atibu wadogo wadogo?
Ni kawaida yenu nyinyi vijana, mnafanya mambo alafu mnajisahaulisha. Mimi nawapa onyo tu, mkirudia tutaonana wabaya. Ujinga wakuu.
Kaka, kama kuna kosa tumefanya bila kujua, naomba utusamehe.
Asiwadanganye.
Ni wewe?
Ndio, ni mimi. Na asiendelee kuwatisha. Hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Sasa mwisho wenu umefika. Nenda kamwinue kiongozi wako. Ukichelewa tu atakufa. Na tena umwambie awakusanye washirika wenzake wote, ukiwemo na wewe. Ifikapo kesho saa 7 tukutane kwenye kiwanja cha shule na mkusanye mikoba yenu yote. Msisahau na viberiti. Potea! Potea! Na nyinyi ifikapo kesho saa 7 tukutane kwenye kiwanja cha shule.
Mesha. Ni wewe?
Ndio, ni mimi.